Naam, mtazamaji, nilikuomba endelee kunifuata na nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama Informative TV. Bado tupo katika maonyesho haya na sasa nipo katika banda la Chuo cha Ardhi Morogoro. Yao ni miongoni pia waonyeshaji taasisi mbalimbali za elimu wameungana nao pia kuonyesha hiki ndio Chuo cha Ardhi Morogoro. Je, wanafanya nini? Nifuate mtazamaji. Kulia na kushoto kuna mashine bila shaka zinatumika kufanya kazi fulani hapa. Dadangu, habari yako na karibu ungane na mimi hapa tuweze kuzungumza na unifafanulie nini kipo ndani ya Chuo cha Ardhi Morogoro. Majina yako tafadhali?
Asante. Kwa majina naitwa Glory Emmanuel, ni afisa udahili Chuo cha Ardhi Morogoro, pia ni afisa mipango miji.
Ndio. Ndio.
Chuo chetu, Chuo cha Ardhi Morogoro, kinazalisha wataalamu.
Kabla hujazalisha, uniambie hizi ni nini hapa?
Yes.
Maana mnaweza kuja hapa
Naomba nimkaribishe mwanafunzi akupe maelekezo.
mwanafunzi. Mwanafunzi. Maana mimi nilikuwa najua vyuma vya kavu tu umevisimamisha hapa, antuambie hizi ni kitu gani hizi. Tuanzie hapa kabla hujaniambia. Karibu sana. Majina yako?
Kwa majina naitwa Calvin Mwindadi Isa, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo cha Ardhi Morogoro.
Ndio.
Ninasoma kozi ya Geomatics and Survey ama usurveyor.
Ndio. Mwisho ukimaliza kazi utakuwa nani?
Nisakuwa surveyor ndio, ama mpima kwa Kiswahili.
Utakuwa surveyor. Aha, mpima Kiswahili. Wewe utakuwa mpima. Mtazamaji, wewe unaona kazi ambayo haijapimwa. Jamaa hapa akimaliza masomo, yeye atakuja kupima ardhi yako, kuongezea thamani, lakini pia kujua vipande na mipaka na kadhalika. Sasa tuambie hizi mashine hapa kazi yake nini?
Kwanza hii hapa ni GPS, inaitwa differential GPS, ambayo hii inatumika kutengenezea coordinates, ama mara nyingi mitaani inaonekana inatumika kupimia viwanja, kupanda beacon, na hata pia kwenye masuala ya barabara inatumika kufanyia topography, kuandaa ramani. Kuna nyingine tena au tuendelee kuielezea hii?
Inatosha?
Hii hapa nayo inaitwa leveling machine.
Ndio.
Mara nyingi kwenye kujenga inahitajika msingi uwepo katika level moja ili nyumba isiweze kudondoka, au barabarani wakiwa wanajenga level inatakiwa hiyo sawa. Kwa hiyo tutatumia hii hapa kuwa tunakuweka ile level ambayo inafanania sawa.
Okay. Na hapa
Kija hii hapa nayo, hii inaitwa theodolite, ndio vifaa vya kwanza kabisa kuanza kutumika katika kutengenezea coordinate, ambavyo hivi hapa vilikuwa vinatumia tu light na distance ya kawaida, ambapo sasa ndo ikawa advanced mwisho wa siku. Sasa hivi tunatumia hii ndo ambazo hizi zinatumia GNSS satellites, lakini hii kwa sababu kipindi hicho satellites kulikuwa hamna, tukawa tunatumia hizi hapa.
tukapata ile pale. Ndio.
Ndio.
Sawa?
Tukija kwenye hivi hapa, hizi zinaitwa static GPS.
Ndio.
Sasa katika kupima lazima waga tunakuaga tuna sehemu za kuanzia au kuna kitu kinaitwa control point. Kwa kwenye zile control point hizi hapa ndo zinatengenezwa kwamba akija surveyor leo wa kwanza akaweka beacon hapa au akaweka vipimo, akija mtu mwingine hata miaka 2 au 5 baadaye vile vipimo vitamrudisha pale pale. Ndio kazi ya hivi vifaa.
Aha.
Ndio.
Nikushukuru sana kwa maelezo mazuri sana. Uko mwaka ngapi?
Ndio niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Ndio.
Nikutakia kila la heri katika masomo yako na uje utumikie taifa letu la Tanzania.
Asante sana.
Haya. Sasa turudi kwako. Sasa mtazamaji ameshaona vifaa hivi. Naamini hivi ni vichache kati ya vingi ambavyo vipo, makompyuta na kadhalika, lakini ndani ya Chuo cha Ardhi Morogoro, kozi gani zipo?
Chuo cha Ardhi Morogoro tunazalisha wataalamu kwa upande wa mipango miji na vijiji, urban and regional planning. Pia tunazalisha wataalamu wa geomatics ambao ni wapima ardhi. Vile vile tunazalisha wataalamu wa mifumo ya taarifa ya kijiografia, yani Geographical Information Systems. Chuoni kwetu tunatoa kozi ya kwa level ya cheti pamoja na diploma. Hivyo kwa wale wanafunzi wanaomaliza form 4 pamoja na wanaomaliza form 6. Ada zetu ni nafuu. Vile vile chuo chetu ni kati ya vyuo vichache ambavyo vimepewa nafasi ya kupewa mikopo kwa wanafunzi wanaoomba chuoni kwetu. Hivyo ningependa kuwapa taarifa wa wateja, wazazi na walezi kuja kujiunga na Chuo cha Ardhi Morogoro kwa sababu kina fursa ya mikopo kwa wanafunzi na ajira baada ya kumaliza ziko za kutosha, kutokana na wataalamu kuwa wachache sana huko mtaani, uhitaji wa wataalamu umekuwa mkubwa. Hivyo chuo chetu kinafanya jitihada mbalimbali kuona namna ya kuongeza udahili wa wanafunzi ili waweze kuongeza wataalamu wengi zaidi.
Aha. Kama ni kozi ambayo ina nafasi za ajira, nitarajia na kuna upungufu wa ajira. Ajira wanasema kazi zipo lakini ajira hakuna. Sasa kwa nini wasingekuja huku wengi zaidi? Nini shida? Sifa ni zipo, hawana sifa za kujiunga ama namna gani?
Ni kweli kabisa, kwa miaka ya nyuma tumekuwa tukiwa na namba ya wanafunzi wakiwa wachache sana.
Na hii ni kutokana na kipindi cha nyuma udahili wetu haukuwa mkubwa, na kutokana tumeona kwamba soko limekuwa kubwa zaidi. Tunaona huko kuna migogoro mingi ya ardhi. Hiyo yote ni kutokana na kutokuwa na wataalamu wengi wa kutosha katika kusaidia kutatua hizo changamoto. Vile vile chuo chetu wanafunzi kwa chuo chetu tumeamua kujipanua zaidi na kujitangaza tofauti na miaka ya nyuma, kuona kwamba tuna nafasi kubwa ya kudahili wanafunzi kwa sababu sifa zetu ni sifa za kawaida kabisa ambao mwanafunzi yoyote ana uwezo wa kuja kusoma. Tunapokea wanafunzi ambao wanatoka moja kwa moja kutoka form 4, wanachaguliwa na TAMISEMI, wanakuja moja kwa moja chuoni kwetu, lakini bado kuna nafasi wale ambao hawajapewa hiyo nafasi ya kuja kuomba moja kwa moja chuoni.
Haya, mtazamaji, bila shaka unapata taarifa. Wewe ambaye hujapata nafasi ya kufika hapa mkoani Tanga katika viwanja vya Papa Tulali, maonyesho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu, kupitia Informative TV unapata hii taarifa kwa lengo tu kuhakikisha kwamba kama uko nje hapa uzifahamu vyuo vyetu vinafanya nini na vinatoa huduma gani. Muhula intake ni lini unaanza na namna gani unajisajili?
Labda kwa nyongeza, kabla sijaenda kwenye udahili wa wanafunzi, namna ya kujisajili, chuo chetu kwa wanafunzi wanaohitimu chuo kwetu wana uwanja mkubwa wa kujiajiri. Kuna uwanja mkubwa katika kupata ajira. Kwanza anaweza kuajiriwa serikalini kama technician surveyor au technician wa mipango miji pamoja na geographical information system. Vile vile wana uwezo wa kujiajiri wao wenyewe kwa kufungua makampuni yao binafsi. Vile vile wanaweza kaajiri kwenye makampuni mbalimbali au maorganization mbalimbali ya kimataifa pamoja na kitaifa. Kwa hiyo ni uwanja ambao ni mkubwa sana, unatengeneza ajira nyingi kwa wanafunzi wanaohitimu, hivyo kutoa wigo mkubwa kwa wanafunzi kuweza kujiajiri na kuendeleza maisha yao vizuri. Namna ya kujiunga chuoni kwetu kwa sasa tumefungua dirisha la udahili. Tumeanza jana tarehe 25, tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi na Machi tuna intake mbili. Kwa intake ya Septemba tumeanza kupokea maombi kuanzia tarehe 25 mwezi wa 5 jana, na vile vile tuna intake ya mwezi wa 3 kwa wale ambao hawatakuwa nafasi ya kuapply mwezi wa 9, lakini tuna nafasi nyingine kwa mwaka tuna apply mara mbili, September intake pamoja na March intake. Hivyo niwapende kuwakaribisha sana Chuo cha Ardhi Morogoro, na uhakika utapata elimu ya kiwango cha juu ambayo itakusaidia katika maisha baada ya masomo. Asante sana.
Asante sana mtazamaji, nikushukuru sana. Bado nakwenda banda baada ya banda, naondoka hapa kwenye banda la chuo cha ardhi Morogoro na kwenda wapi? Nifuate punde, endelea kufuatilia Informative TV.